Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Wakati dunia ikielekea katika maadhimisho ya siku ya fistula, tatizo hilo linaonekana bado kuwepo katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, ambapo kwa mwaka takriban wagonjwa 3,000 wanaripotiwa katika maeneo mbalimbali hasa vijijini. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau ametembelea hospitali moja maalum inayotoa matibabu kwa wagonjwa wa fistula jijini Arusha na kuandaa taarifa ifuatayo.
Lembuyan Meho ni binti mwenye umri wa miaka 10. Alilazimishwa kuolewa angali mdogo na hatimaye kuugua fistula katika uzazi wake wa kwanza. Hata hivyo, hakutegemea maishani mwake kwamba tatizo hilo lingemsababishia ulemavu wa kudumu.
Tangu tu nilipojifungua ndio mwanzo wa mikojo kutoka mfululizo, na ndio maana nililetwa hapa, na hiyo hali ilikuwa mbaya zaidi. Walau kuna unafuu sasa, lakini siwezi tena kutembea kwa sababu ya miguu. Siku za nyuma nilivimba mno, sikuwa na uwezo wa kukanyaga chini, sikuthubutu, nilikuwa nabebwa tu.
Wataalamu wa afya wanasema hiyo ni moja tu kati ya athari mbalimbali za ugonjwa huu.
Tatizo hili linawapata zaidi wale ambao wana hali duni ya kimaisha kutokana na kukosa huduma za afya kwa karibu, na hiyo ni changamoto nyingine kubwa sana, miundombinu ya wao kufika katika vituo vya afya. Kwa hiyo ukiongeza tena na tatizo la sasa ameshapata fistula na akajitenga, basi umaskini unazidi kuongezeka.
Ingawa wanawake hawa wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hii iliyopo jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, lakini jitihada maalum bado zinahitajika kuwapa tiba ya kisaikolojia.
Nilipopata matatizo yangu, mume wangu akanikimbia. Kwa na mimi mwenyewe nilikuwa najisikia aibu sana mpaka saa hizi kukaa mbele ya watu. Utakuta hata kama niko vizuri, lakini mimi najisikia ni kama sifai mbele za wenzangu.
Tumeanza mbali, tulikuwa tuna mifugo, tuna mazao ya kilimo, hivyo vyote tumevimaliza. Tena bwana wangu akakata tamaa. Anaanza sasa, mwanamke tutafanyaje? Mbona tumeishiwa vitu? Tutajisaidiaje?
Mpaka sasa Tanzania pekee inakisiwa kuwa na takriban wanawake 3,000 wanaougua ugonjwa huo kila mwaka. Wataalamu wanasema fistula inatibika. Hata hivyo, changamoto kubwa ni baadhi ya wagonjwa kuchelewa kujitokeza kwa ajili ya matibabu kwa sababu ya ukosefu wa elimu, lakini vile vile baadhi wananasibisha tatizo hili na imani za kishirikina. Sambamba na hilo, pia kumekuwa na jitihada kadhaa za kuhamasisha jamii kujitokeza kwa lengo la kuijengea uelewa zaidi. Miongoni mwao ni ile ya mashindano ya mbio za kila mwaka yenye kauli mbiu isemayo "Tokomeza fistula kwa uzazi salama."
Tuna raise awareness kwa jamii ili itambue kuwa fistula ipo na fistula inatibika.
Nina furaha kushiriki marathon kuhamasisha wamama wenzangu waweze kujifungulia hospitali, wasiogope, huduma ipo na ni free.
Nchi hii ina vituo vichache vilivyobobea katika matibabu ya fistula. Hata hivyo, baadhi ya wadau wanahofia mdororo wa uchumi wa dunia unaweza kukwamisha kufikia malengo ya kupambana na ugonjwa huo.
We're also further challenged by global issues, for example, the war in Ukraine.
Tunapata changamoto zaidi kutokana na matatizo ya kidunia kama vile vita vya Ukraine.
Some funders who historically might have chosen to fund healthcare are switching their funds towards providing healthcare for refugees in Ukraine.
Baadhi ya wadhamini ambao awali walikuwa wanasaidia miradi ya afya hivi sasa wanaanza kupeleka misaada yao kuwasaidia wakimbizi nchini Ukraine.
We also see the situation evolving in Sudan, which could well result in further humanitarian crises and relief aid going towards the situation there, which puts pressure then potentially on other organizations such as us.
Pia tunaona hali ilivyo nchini Sudan ambayo inaweza kupelekea janga zaidi la kibinadamu na misaada zaidi kuelekezwa huko ambapo itakuwa vigumu kwa mashirika kama yetu.
Miongoni mwa vipaumbele vya serikali ya Tanzania ni kusogeza vituo vya afya hasa kwa wakazi wa vijijini. Lakini fistula inaweza kuendelea kuwepo iwapo kasi ya kuongeza idadi ya vituo hivyo pamoja na wataalamu waliobobea haitaongezeka. Abubakar Famau, BBC, Arusha.